Katika maisha tunayoishi, asilimia kubwa tunategemea misitu katika kuyaendesha. Kungekuwa hakuna misitu ambayo hutuletea miti, watu wasingetibiwa na wangekuwa wanapoteza maisha, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha haya tunayoishi tunapata dawa mbalimbali za kutibu magonjwa kupitia misitu hiyo. Kuna aina mbili za misitu: misitu asili ambayo miti yake hujiotea yenyewe bila kupandwa na binadamu, na pia kuna misitu isiyo ya asili ambayo hupandwa na binadamu. Msitu wa Amazon ni msitu wa asili ambao vitu vyake vilivyomo ndani ya msitu huo sio vya kutengenezwa bali ni vya asili. Ni msitu mkubwa duniani kote. Ni msitu wa asili ambao ndani yake kuna maajabu mengi. Ni msitu unaopatikana katika bara la Amerika Kusini. Msitu huo unajumuisha mataifa 9 yaliyo katika bara hilo, likiwemo pamoja na Brazil, Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador, Guyana, Suriname pamoja na Guyana ya Kifaransa. Ni msitu ambao binadamu wanaishi na zaidi ya makabila 64 yapo katika msitu huo, lakini cha kushangaza makabila 50 kati ya hayo hayajui chochote katika maisha haya tunayoishi mimi na wewe. Wao wana maisha yao tofauti kabisa na sisi, lakini ndani ya msitu huo kuna maajabu mengi ambayo wewe mtazamaji wa HMG Wildlife utayapata hapa. Anaconda. Wengi wenu mmesikia au kumuona nyoka anayefahamika ndiye mkubwa duniani kote, aitwaye anaconda. Ni nyoka anayesadikika kuwa na mpaka kilo takribani 180 anapokuwa mkubwa na mwenye urefu wa futi za kufikia mpaka 30. Ni nyoka mkubwa lakini hana sumu kali. Nyoka hao wapo aina nyingi, lakini anayefahamika sana ni anaconda wa kijani. Unaweza ukakutana na nyoka huyo ukaogopa na kuanza kukimbia, lakini ni nyoka ambaye mwendo wake ni mdogo sana, na kama wewe ni wa kujisahau unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu anaconda hutembea pole pole sana kiasi cha kuweza kukuvamia bila wewe kufahamu. Ukikutana na nyoka huyo ghafla na uko karibu na mto au maji, usikimbilie huko, kwa kuwa kasi ya anaconda kwenye maji ni kubwa sana kuliko akiwa nchi kavu. Watu wengi humwogopa anaconda kwa kudhani kwamba anaweza kumtafuna, lakini nyoka huyo ni nyoka anayependa kumeza nguruwe pori zaidi, na mara chache sana ikitokea ndiyo humeza binadamu. Nyoka huyu akishapata mlo wake ana uwezo wa kukaa ndani ya mwezi mmoja bila kula chochote. Mmea unaotembea. Mbali na anaconda kupatikana kwenye msitu huo, pia kuna mti unaofahamika kama mmea unaotembea. Ni mmea wa ajabu unaopatikana katika msitu wa Amazon, na wengine hufikiria kwamba hutembea kama binadamu. La hasha. Mmea huo hutembea polepole sana na huchipua kwa kufuata mizizi ya chini, na baada ya miaka kadhaa ukija kurudi sehemu ile uliyoona mmea huo, unaweza kuona umehamia sehemu nyingine. Electric fish, samaki wa umeme. Samaki wanaopatikana katika msitu huo aina electric fish ni wenye shoti ya umeme. Ukiwashika vibaya unaweza rushwa kama umepigwa na shoti. Pia ni samaki wenye kilo hadi 21. Wana maajabu ya kuwa na umeme kwenye miili yao. Sio samaki wa korofi kwa kuwa hawapendi kula binadamu, ila huwatesa sana mamba katika msitu huo ambao hujaribu kuwala. Glass frog, chula wa kioo. Vyura ni viumbe vinavyopiga kelele sana, hasa ukiwa unaishi karibu na mto au mfereji, halafu huyo ni msimu wa mvua, patakuwa hapatoshi kwa sababu kelele zake zitakuwa sio za kawaida. Lakini katika msitu wa Amazon amegundulika chula mwenye ngozi ya kioo, na ukimtazama unaona viungo vyote, unamuona kuanzia utumbo wake, maini, figo na kila kitu kinachopatikana tumboni mwake. Baada ya wanasayansi kumgundua chula huyo, basi walimtungia jina na kumuita Glass Frog. Jesus Lizard. Katika msitu wa Amazon yupo kiumbe mwenye uwezo wa kutembea juu ya maji bila kuzama wala kuelea, ambaye anafahamika kwa jina la Jesus Lizard. Wanasayansi wamempa jina hilo kwa kuwa kiumbe huyo ana uwezo wa kutembea juu ya maji. Boil River, mto unaochemka. Pia msitu wa Amazon una maajabu ya kutosha kama Boil River, ambao ni mto unaochemsha maji na kuyafanya kuwa ya moto. Kuna baadhi ya vyura wenye viherehele hupenda kurukia ndani ya mto huo na kukutana na umauti. Baada ya wanasayansi kugundua mto huo, wakaupa jina la Boil River, na wameshindwa kujua nini kinachofanya maji ya mto huo kuwa ya moto. Mto Amazon. Wanasayansi walichunguza na kugundua kuwa ndani ya msitu wa Amazon kuna mto mkubwa tena wa pili kwa ukubwa wenye kilomita 6400.
Baada ya kuendelea kufanya utafiti mnamo mwaka 2006, waligundua kuwa mto huo ulikuwa unatoa maji Amerika ya Kusini kupeleka mashariki, lakini miaka takriban 100 iliyopita mto Amazon ulianza kupeleka maji kinyume nyume kiasi kwamba maji yanakuwa na kwenda na kurudi yalikotoka. Victoria Amazonica. Haya ni majani yaliyo na uwezo wa kufanya kazi kama mtumbwi. Majani haya yanayopatikana katika msitu wa Amazon, ambamo mtu anaweza kayatumia kusafiri na usizame. Majani haya yanafahamika kama Victoric Amazonica na huenea kama magugu ndani ya mito ya Amazon. Anti-bullet siafu. Katika kuhitimisha maajabu ya msitu wa Amazon, kuna siafu wanaopatikana katika msitu huo wanaojulikana kwa jina la anti-bullet. Ni siafu wakali na wanaopatikana katika msitu huo, na wamepewa jina hilo kwa kuwa wana uwezo wa kung'ata kwa kasi kweli kweli. Hii ni HMG Wildlife nikikuangazia maajabu 9 ya msitu wa Amazon.